Yo people, yo people, yo people, is your boy MC Joshu all the way from UK yani. Yule msee mzito sana yani, the baddest, the baddest. Bila anasemanga the baddest MC in East and Central Africa. Yeah, na hapa hivi hata mkicheki background niko job. Yeah, niko kazi hapa yani. Yeah. So today kuna story nataka nipeane by the way. So I wanna give you a story ya hii town yani. Yeah, hii ni story kubwa sana yani. Yeah, ilikuwa day kama leo yani Friday, magidhaa kama saizi. Yeah, saizi tu, saizi mimi nimetulia tu pale kejani yani. Pale kejani, kejani inamaanisha nyumba. Yeah, nimetulia pale kejani mazee. Yo! Mazee, mimi nikapigiwa simu. Nilikuwa tu nimetulia. By the way, hiyo day tu nilikuwa free. Mimi nikapigiwa simu mazee. Best yangu. Hello Joshu, MC Joshu ni aje? Mimi nadhani msee aniitia job yani aniitia kazi. Yeah. Kidogo kidogo nikasikia ni kazi, nikasema si hii kitu imejipa jamaa, imejipa. Nikaona hii ni pesa hii, hii ni pesa siwezi kataa. Nikamwambia yes bro, mimi niko free. So hiyo kazi iko wapi? Hiyo kazi mazee akanishow tu iko hapa Ruiru. Yeah. Mi ni nani mimi? Juu nilikuwa free, mimi nikaona hii ni pesa naitiwa jamaa, inaweza niokolea mahali. So nikaona si nifanye hivi, si niogeoge faster ka passport hivi. Wanaume mnaelewa. Haraka haraka tu hivi mimi nikavaa, at least nilikuwa nimefua nguo. Nilikuwa nimejifulia nguo, si ati nilifuliwa. Yeah. So mimi nikavaa nguo, nikapanguza viatu mazee. Mimi nikakimbia hiyo base. Yo, before sijafika akanipigia, akaniambia hivi, anataka wase wangapi? Ataka wase watano. Watano wane hivi. Nikamuuliza kina nani, sekta ipi? Akaniambia madanza, madanza, madanza. Si mnajua madanza? Yo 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 yo, firirinda firirinda. Yeah. Mimi nikamtafutia madanza by the way, this is a real story. Yeah, nikapigia best yangu pale Kimbo pale. Hello bro, unaweza pata madanza maboi wangapi? Wawili, mademu wawili. Yo. Boy akaniambia tu anaweza wapata. Sawa, tukaanza kucommunicate, akaniambia wako sawa. Huyu boy akaniambia shoot iko wapi? Shoot inapaswa kuwa hapa juu hapa Spamall. Then tunapatana huko Kiuguro man kiana. Yeah. So mimi nilikuwa rada ya either tunaweza rukwa kido. So kido nilikuwa rada. So hawa wasee nikawachanua kitambo. So si ni kina nani? Si tukazidi huko. So mi nikazidi kivyangu na wao wakakuja kivyao. Sasa tukapatana huko, tukapatana Kiuguro. Sasa tuko Kiuguro. Sasa hii tunaongelea tukiwa Kiuguro. Mazee hii days sitakangi kukumbuka. What happened? Guess what happened? Tuko Kiuguro. Ya, sasa tumefika hapo Kiuguro, tukachapa kwa huyo best alikuwa ameniita ni wa cyber. Si tukajiintroduce, tukachapa my introduction everything, kila kitu yani tukajuana. Tukaintroduce huyo msee alikuwa anajiita director Buzi, takataka. Yeah. Msee ana sijui naweza muita aje huyo msee aliniudhi. Yeah. Producer pale takataka. Msee tukaintroduce wa yeye yani. Nikauliza madansa nyinyi mko sawa, mko na changes zile nguo za kuvaa zile za kudance. Madansa wangu walikuwa wamejipanga kabisa, walikuwa fiti kabisa yani. Walikuwa wamekuja job. Mi ni MC Joshu mimi. Sasa pia mi niko pale mimi. Hii ni town, najua hata mi niko hapo. Mi nimekuja pia kudance. So best akatuuliza tukamwambia si tuko sawa. Producer si tukamwambia tuko sawa. Kumbe huyu producer ndiye mwizi. Taka taka. Huyu jamaa akatushow hivi. Aki ya nani hii story mazee? Hii story gori gori gori. Jamaa akatushow hivi. Mi na yule dem tufanye hivi. Akaangalia dem akasema dem anapaswa kupakwa hapa jeli mazee. Sijui anapaswa kufanyiwa nini nywele. Na mimi sitaki kutoa kofia. Ile maneno nilifanyiwa mazee. Akaniambia mimi napaswa kwenda kunyolewa hiyo nywele niguzoguzo kiasi ili nitokelezee kwa video vizuri. Nitokelezee kwa video vizuri.
Mi nikaona huyu msee ndiye analipa bills yote, mbona nisiende? Si niende tu hata nywele itamea, nywele itamea. Huyu nani, huyu producer akatuambia ndiye atatupeleka, yani ndiye atatupeleka, apeleke dem kwa saloon na mimi nipelekwe pale kwa kinyozi pale, yani niende nyolewe, sawa sawa. So mazee, producer nani producer? Kumbe huyu msee ni kaa kuna script yake, yani huyu msee alikuwa amekachora by the ile akili alinitumia ile, mi town sijawahi tumiwa hivyo kia nani. Yeah. Huyu msee akatupeleka na yule dem, tukaenda tukapata number 1, tukapata number 1, tukapata saluni ya kwanza. Sawa sawa. Tukapata saluni ndio ya kwanza mazee. Demu akaingizwa hapo. Yeah. Demu akaingia, akaanza mambo yake. Producer mwenyewe akaeleza venye anataka demu afanyiwe. Si ni bill ni yake. Yana mimi ni nani? Mimi nikapelekwa kwa kinyozi man. Kinyozi nikaenda nikaanza kunyolewa. Wacha niwaeleze sasa story yangu mazee. Kai, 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 hii ni town. Mimi niko pale kwa kinyozi mazee, niko pale kwa kinyozi nanyolewa. Yule msee wa kinyozi ananyoa. Unajua anajua huyu msee wa nje, huyu producer. Producer alikuwa ameketi kwa kale. Najua kama mnajua kafomu kenye kana kwa pale nje, pale kwa kunyoa pale. Kuna kafomu kana kuanga hapo. Yeah. So producer amerelax tu hapo. Msee anaendelea kuninyoa. Producer naye kuna masimu alikuwa anapiga. Hello, unakuja? Harakisha. Video iko karibu kuanza, iko karibu kuanza. Kumbuka tulikuwa tumeitiwa kwa video shoot. Video shoot. Video iko karibu mazee. Harakisha. Mimi naona huyu mzee anamharakisha, anamharakisha. Mimi nilikuwa nimeshika ile phone yangu tu hapo. Mzee akakuja akanishow hivi. Hebu si tusha introduce huyo mzee, nishamjua, najua naweza mpata wapi. Before nikule mazee. Before nikule, nakula tu. Yeah, before ni dish mazee. Akia nani? Wacheni wachapie hii. Yule mzee akaniambia ile phone yangu yenye nilikuwa naipenda mazee. Akaniambia nifanye nini? Nimjenge ile phone yangu apige mzee, anapaswa kuja hapa. Mimi nikaona juu ya gidhaa, mimi wasee unitambua sana na gidhaa. By the way, mimi hupenda sana keep time. Nikaona juu tuanze hii shoot, si tujipatie shughuli zetu. Hii pesa mimi nipatiwe niende nikule nyama choma. Yeah, mimi nikaona nifanye hivi, si nimjenge simu harakishe huyu msee. Huyu msee after kumpatia tu simu hivi anapiga tu hapa nje. Mimi nadhani hawezi enda mahali. Yeah, mimi nadhani hakuna place anaweza enda mazee. So sisi tuko na yule msee wa kinyozi anaendelea kuinyoa. Huyu msee hatujui alienda saa ngapi jamaa, hatujui. Kumbe alienda pale kwa dem, akamtumia ujanja. Pia dem akampatia phone yake mazee. Na hapo ndio aliepa na phone zikiwa ngapi? Zikiwa mbili. Yaani nakwambia msee, hii ni town mazee. Hii ni town, hii ni town, hii ni town. Nisa akili yangu nilikaa hapo by the way. Nikakaa kaa na msee wa kinyozi, huyu msee arudi. Ai. Msee wa kinyozi akaanza kuniuliza maswali. By the way, huyu msee wa kinyozi big up mazee, ulinielewa mazee. God akubless tu sana mazee. Sikuwa na do ya kulipa hiyo bill. Huyu msee aliniachia bill, alienda phone yangu akaniachia bill, sijalipa. Kai, what? Sasa nikaona nikimbie wapi huko kwa msee wa cyber? Muulize huyu msee mlijuana aje? Mi sijui hawa wasee walikuwa wameseti, sijui aje, mi hata I don't know. Huyu msee akaniambia, huyu msee huyo wa cyber akaniambia ati wamejuana from morning man. Hiyo kitu iliniuma mazee, iliniuma. Kidogo kidogo nasikia yule msee wa kinyozi akiniambia, akidai yule demu amekuja hapo na yule demu wa kinyozi si ni yeye sasa amegeuziwa, ashajua amegeuziwa mambo kaa hiyo. Wa sasa ikabidi tutafute doo tulipe huyu msee wa nini wa saloon alipwe. Juu huyu wa saloon alikuwa anadai doo yake. So kinyozi jamaa ako pale, bill ni hiyo sijalipa, sina doo by the way. Simu imeenda, simu yangu fiti imeenda mazee, na miss tu sana mazee. Huyu producer huyu mazee, huyu producer alitufanya mbaya sana mazee, mbaya sana, mbaya sana mazee, alitugeuzia hii town mazee. Mi chenye nilikuwa najua ni rada ya kugeuziwa do. Juu do alituonyesha, akatuonyesha do ni pesa ako nayo. Atuonyesha pesa hata atalipa msee before hiyo shoot ianze. So si tuko tunangojea shoot ianze. Yeah, si tuko tunangojea shoot ianze mazee. Yeah. Hii yenyewe hii ni Nairobi.
Life ya Nairobi part 2 ina come through na itakuwa noma sana mazee. Keep locked. Subscribe, comment, fanya kila kitu na mambo itakuwa chonjo kabisa. Yo yo yo.